Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho. Umekamatwa na pepo, umekamatwa na majini, yameanza kukufanya kuwa kahaba, kwa sababu kuna mpango wa kung'olewa kwenye ndoa hiyo. Yamekufanya kuwa jambazi kwa sababu kuna mpango wa kufa kwa njia hiyo. Wamekukamata, wamekung'oa kwenye hatima yako, lakini leo kila kitu kitarejeshwa. Kila jicho waliloling'oa litarudishwa, litarejeshwa. Kila uzazi uliong'olewa utarudishwa. Adui yako ataenda kuachia katika kipindi hiki cha ukombozi na urejesho, ataenda kuachia. Wameng'oa wakazika, haijalishi. Wameng'oa wakatupa baharini, haijalishi. Wameng'oa wakapeleka popote, wakampa mtu kutumia nyota yako, haijalishi. Lakini kila kitu kitaenda kurejeshwa. Biblia inasema katika Isaya, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamekuwa mawindo, wala hapana asemaye rudisha. Adui ameng'oa ndoto zako, adui ameng'oa huduma yako, adui ameng'oa kipawa, adui ameng'oa maombi yako. Kila kitu kitaenda kurejeshwa. Kila ambacho Wafilisti wameng'oa kwenye maisha yako, kila ambacho Wafilisti wameng'oa kwenye mwili wako. Biblia inazungumza waling'oa jicho kwa Samsoni. Wameng'oa nini kwenye mwili wako? Wameng'oa miguu yako, wameng'oa mikono ya biashara, wameng'oa uzazi wako, wameng'oa akili za darasani, wameng'oa macho ya kuona, wameling'oa sikio la kusikia. Ndiyo maana kila kitu kinaharibika. Nataka niseme nawe usiku wa leo, ukiamini na ukakanyaga mahali hapa na kwa kujiungamisha kwa maombi haya, adui ataachia kila alichong'oa na kila kitu kitaenda kurejeshwa. Hilo jicho litarudi, huo uzazi utarudi, hatima yako itarudi.